Ni kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, anasema wengi wanadhani tumeamua kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro kwa lengo la kujibu mapigo ya wale waliogawa jezi Lilongwe. Kwa miaka 6 sasa tumekuwa tukibeba bendera ya utalii wa nchi kupitia Visit Tanzania. Sisi tunaamini tuna wajibu wa kuisaidia serikali yetu kutangaza utalii wetu. Tangu tumetangaza kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro, taarifa imesambaa dunia nzima na kila mmoja ana hamu ya kushuhudia tukio hilo. Kuzindua jezi juu ya mlima ni tukio la kwanza duniani, hivyo dunia nzima inasubiri kushuhudia itakuwaje. Wakati wanashuhudia uzinduzi wa jezi, hapo hapo wanashuhudia uzuri wa mlima Kilimanjaro. Tukio litakuwa mbashara kupitia chaneli zote za Simba, hivyo watu watakiona kilele cha mlima Kilimanjaro. Tunaamini kwa tukio hili wengi watavutiwa na kuhamasika kupanda mlima Kilimanjaro, na hapo Simba tutakuwa tumetimiza malengo yetu kama klabu kuhakikisha tunaitangaza mlima, tunatangaza vivutio vya utalii vya Tanzania. Barbara Gonzalez akajibu brilliant idea. Wametangaza watakwenda kuzindua katika kilele cha mlima Kilimanjaro at the peak, huku wakisema dunia nzima inasubiri kuona itakuwaje, dunia nzima inasubiri kuona itakuwa vipi, na dunia nzima inasubiri kuona kilele cha mlima Kilimanjaro. Huku wakizindua jezi, watu watakuwa wakienjoy kutazama jezi mpya za Simba, lakini pia watakuwa wakienjoy kushuhudia kilele cha mlima Kilimanjaro. Hivyo basi pia ametupa kijembe kwa wapinzani wake kwa kusema waliowahi kugawa jezi Lilongwe, kwa maana hawajawahi kuzindua. Je, nini maoni yako kuhusu kauli hii? Je, nini maoni yako kuhusu uzinduzi huu wa jezi za Simba kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ambao ni mlima mrefu kuliko yote barani Afrika?